Kuna watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kula matunda kila siku. Matunda yanatakiwa kuwa seasonal, lakini tupo kwenye muda ambao kila mtu anatumia fursa kujinufaisha. Daktari amesema tule matunda Daud, ndio maana kuna matunda GMO, kuna watu wanalima kwa kutumia madawa, masindano, yanapatikana muda wote. Matunda yana msimu. Mungu ametuwekea nature, msimu huu tule machungwa, msimu wetu tule matikiti, lakini matunda siku hizi unakuta yapo mwaka mzima. Mababu zetu hawakuwa wanakula matunda kila siku. Matunda yalikuwa ni seasonal na matunda yao yalikuwa yanayaokota ni polini huko. Nadhani matunda labda mikusu, misasati mnaijua. Hayo matunda hayalimwa wanaota wenyewe. Ndio hayo matunda walikuwa wanakula na hayakupatikana muda wote. Lakini sisi siku hizi kila matunda kila hapa. Mtu kwenye kila chakula anaita matunda. Wataalamu wanasema hivi. Wewe ndio maana una fatty liver, ndio maana una insulin resistance, ndio maana una kitambi, ndio maana unafanya mazoezi upungui na hutakuja kupungua milele. Kwa sababu wewe kila chakula unakula matunda, kwa sababu hiyo ni kisukari. Wanaokushauri ule matunda ndio wanaokuuzia madawa, ndio wanaokuuzia supplement za kupungua, ndio wanaokupunguzia, wanaokuuzia mikanda, ndio wanaokuuzia dawa za detox. Unatakiwa kubadilisha mtindo wako wa maisha. Matunda hayatakiwi kuliwa muda wote. Unatakiwa kula matunda. Msimu wa embe ukishafika kula embe, msimu wa nanasi ukishafika kula nanasi. Lakini wewe msimu wa apple sio msimu wa apple, sio msimu wa ndizi, sio msimu wewe unakula tu kwa sababu kila yani, can you imagine siku 365 unakula matunda. Na matunda siku hizi ni mifuko ya sukari, hakuna matunda tena. Yaani ni mifuko tu ambayo imejazwa sukari na maji, hakuna fiber, hakuna nutrients kwa sababu sio matunda halisi. Hajakuzwa na ardhi. Yamekuzwa maabara, yamechomwa sindano, yameivishwa na kemikali, yamekuletea wewe unasema ni matunda. Ndio maana unaumwa, ndio maana unakuwa mgonjwa, ndio maana una kitambi, ndio maana una fatty liver, una metabolic syndrome.